Habari za muda huu waandishi wa habari. Timu kama timu ya Azam FC iko tayari kwa ajili ya mpambano wa kesho dhidi ya Simba. Wachezaji kama wachezaji ni wana morali ya hali ya juu, kwa maana kila mchezaji wa Azam FC ni mchezaji mkubwa na ni yupo katika timu kubwa na ni anatamani kucheza michezo kama hii, hususan michezo mikubwa nayo. Kwa hiyo sisi kama timu tutahakikisha kwa siku ya kesho tutaipambania timu yetu ya Azam FC kupata point 3. Tunawaheshimu Simba, ni wana benchi la ufundi zuri, ni wana wachezaji wazuri, lakini haimaanishi eti kuwa na vitu hivyo vyote sisi eti tushindwe kuipambania timu yetu katika malengo yetu tuliojiwekea. Tulianza msimu tukiwa na malengo yetu ya kushinda kila mchezo uliokuwa mbele yetu. Ninaamini kwa siku ya kesho inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, akituamsha wazima na akimpa mwalimu wetu ufanisi mzuri kama anakuwepo nao, inshallah tunaweza tukapata point 3 katika siku ya kesho.
Asante Lusajo, nakaribisha maswali manne kwake. Swali la kwanza tafadhali. Yes, karibu.
Lusajo, mnapokutana na Simba huwa inakuwa ni tough game. Safari hii mnakutana na Simba nje ya jiji la Dar es Salaam, na wengi sana wanasema kwamba mnapokutana kwenye uwanja tofauti na viwanja ambavyo vipo jijini Dar es Salaam huwa mnakuwa ni kama underdog. Kuelekea kwenye huu mchezo, tunatoa wasiwasi vipi mashabiki wa Azam FC?
Timu kama timu msimu huu tulikuwepo na plani zetu na malengo yetu, na ukiangalia kwa statistics nzuri katika viwanja vya away tumekuwa tukifanya vizuri sana msimu huu. Kwa hiyo ninaamini tutaingia na morali hiyo ambayo tunaingiaga nao kwenye viwanja vingine. Ninaamini Simba ni timu kama timu zingine tunazochezaga nazo NBC, ni vitu vichache tu vinavyobadilika kulingana na timu zingine tunazochezaga nazo, lakini timu kama timu Azam FC ipo tayari kucheza katika kila uwanja utakaopangiwa kucheza. Kwa hiyo hatuna budi kesho kuingia na mentality nzuri ya kupambana na timu ambayo tunacheza nao away. Simba ndio uwanja waliochagua kuutumia Simu Kirumba, hatuna budi kukabiliana nao, na naamini kwa mentality yetu tutakayoingia nayo ndio itakayoweza kusababisha kutoka na point 3.
Asante Lusajo, swali la pili kwake. Swali la pili.
Lusajo, mwendelezo mzuri wa Azam FC katika mechi tano, mmekuwa mkipata matokeo mazuri. Pengine kama wachezaji mnaenda kukutana na Simba Sports Club na yenyewe ipo katika malengo ya kutaka kupata trophy. Pressure ipoje kwa nyinyi wachezaji?
Ninaamini mwalimu wetu nini ana kila game nini inakuwaga na plani yake. Kwa hiyo tunavyoshinda mchezo huu lazima yeye anakuwa anajua mchezo unaokuja tutachezaje. Kwa hiyo hiyo michezo iliyopita tuliyoshinda sisi tumeshaifunika, tuna mchezo unaokuja. Kwa hiyo inabidi focus yetu yote iwe kwenye huu mchezo, hatuangalii tumetoka katika rekodi gani ya kushinda mechi ngapi, sijui tumeshinda mechi 5, sijui tumeshinda mechi 4. Tunaangalia ni mchezo wa kesho. Tukishinda mchezo wa kesho itatuonyesha tunasimama wapi katika table yetu, kwa maana endapo tutapoteza mchezo wa kesho Simba nini atatupita yani kama pointi moja nini atatupita, nini atakaa juu yetu. Kwa hiyo itakuwa ngumu tena hapo kwenye kutafutana katika msimamo. Kwa hiyo inabidi tuchange karata zetu vizuri katika mchezo wa kesho ili mradi tuweze kupata point 3, ili mradi tuendelee kuweka gap kati yetu
Swali la tatu kwa Lusajo Mwaikenda. Yes, karibu.
Lusajo, pressure ya msimamo wa ligi kuu imekuwa ni kubwa hasa kwa mashabiki wa Azam FC wakiangalia baada ya wapinzani wenu kucheza mechi ambazo zimepita za viporo. Sasa hii kama wachezaji haiwaathiri kuelekea mchezo wa kesho?
kwa namna moja au nyingine. Sisi tupo kwa ajili ya kucheza mechi zetu. Azam FC haiangalii mchezo wa mtu mwingine yoyote. Sisi tunaangalia mechi zetu jinsi ya kuzicheza ili kuweza kuipambania timu yetu kupata point 3. Alafu hayo mambo ya msimamo tunaangalia baadaye sasa kwenye malengo yetu tume achieve nini, kama tumefikia malengo yetu au la, lakini tupo kwa ajili ya kupambania point 3 katika kila mchezo.
Swali la mwisho. Yes, karibu.
Lusajo, kwenye mechi fulani tuliona mkishinda mkapiga kichwa cha kocha wenu. Hapo hayupo, yupo Bruno. Hebu tuoneshe kwanza mfano mtapigaje kama kesho mtapata goli na kama mtafanya hivyo tena. Kama mtafanya kesho basi tuoneshe mfano hapo.
Unataka apige kichwa cha kocha wake?
Kichwa cha Bruno.
Tulikuwa na utaratibu ambao tulikuwa tunajaribu kurudisha Kwa mwalimu wetu, kwa maana ninaamini mwalimu wetu ni anatumia muda mwingi sana kuitengeneza timu kuelekea kwenye mchezo husika. Kwa hiyo tulijaribu kwa mechi kadhaa kurudisha fadhila kwake, na ninaamini tutaendelea na utaratibu huo katika mechi zijazo. Nitajaribu kuwakumbusha pia wachezaji wenzangu. Kwa hiyo tuombe Mungu tupate goli lenye ushindi, sio goli sijui mmoja tunachomoa hilo kipara hakitopigwa. Laiti kama tutashinda mchezo basi kipara kitapigwa.
Mnapiga kipara kwa sababu ya kuonesha kukiri kile matumizi ya hicho kichwa.
Kile kichwa kinakuwaga na mambo mengi sana kinapokuwepo kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo ninaamini kuna muda inabidi tukirudishie fadhila.
Asante. Achana na yule aliyesema ujaribishe, utajaribisha uwanjani inshallah, kama utapata utafanikiwa kupata goli. Na kutaarifu tu kwamba jana nilikutana na mashabiki wa Azam FC wakiwa wanaingia kwenye jiji la Mwanza. Kama huna taarifa basi nakupatia taarifa, na muda huu watakuwa wanakutazama kupitia Azam TV. Hebu jaribu kuzungumza nao chochote kuelekea mchezo wa kesho.
Mashabiki wa Azam FC, sisi kama wachezaji wao tunawapenda sana, tunapambana kwa ajili yao muda mwingi, na ninaamini kwa siku ya kesho tutawapa mchezo mzuri wenye pointi tatu. Na pia nipende kuwakaribisha wapenzi wa mpira Tanzania, Mwanza na sehemu zote waliokuwepo karibu na Mwanza waweze kujitokeza uwanjani kutazama huu mchezo, kwa maana ni mchezo mzuri, ni mchezo unaokutanisha timu mbili zinazocheza mpira mzuri. Simba ni timu kubwa Tanzania na Azam FC ni timu kubwa. Na ninaamini Azam FC imejipanga kucheza na timu bora kwa siku ya kesho. Kwa hiyo kila tahadhari za kucheza na timu bora Azam FC itachukua kwa siku ya kesho ili mradi kuweza kupata pointi tatu.